Na kuhusiana na suala hili mwenzangu Melita Oletenges yupo tu, amekuwa akifuatilia na atatujuza zaidi kuhusiana na hali ilivyo na kutueleza zaidi hali kwa sasa na yapi tunatarajia baadaye. Melita.
Naam, barabara kabisa. Ni kweli ulivyosema, ni mswada ambao uliwasilishwa na mbunge kutoka kaunti ya Kitui Irene Kasalu, ambaye aliitaka bunge kuweza kumpitisha Penina Malonza kuwa waziri wa utalii na wanyamapori, ikizingatiwa kuwa Penina Malonza alikuwa amekataliwa na kamati ya bunge ya uteuzi kupitia ripoti iliyowasilishwa hapo jana bungeni na kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah, akisema kuwa walikuwa wamemkataa kwa misingi ya kuwa hakuweza kuipendeza kamati hiyo kwa kile walichosema kuwa ni kuwasilisha hoja kuhusu wizara ya utalii. Lakini hii leo kwa kauli moja wabunge wameweza kumpitisha Penina Malonza kuwa waziri wa utalii na wanyamapori kupitia mswada huo uliowasilishwa na Irene Kasalu. Na kumbuka kwamba baada ya kuthibitishwa kwa mawaziri wateule wote 22 pamoja na Attorney General na vile vile kupitishwa kwa katibu katika baraza la mawaziri, basi hii inamaanisha kuwa kuna baadhi ya mawaziri wateule ambao walikuwa wameteuliwa lakini walikuwa wamechaguliwa katika viti tofauti. Nazungumzia mbunge wa Garissa Aden Duale, vile vile seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen na vile vile mbunge wa Kandara Alice Wahome. Hii inamaanisha kwamba itabidi wajiuzulu ifikapo alasiri leo ili waweze sasa kuapishwa baada ya majina yao kuchapishwa katika gazeti la kitaifa. Lakini kwa sasa niruhusu nizungumze na mbunge wa Mwingi ya Kati Gideon Mulyungi. Shukran sana kwa kujiunga nasi katika NTV. Pengine tu wewe unaweza kuzungumzia vipi shughuli hii nzima ikizingatiwa kwamba Penina Malonza ameweza kuthibitishwa na kupitishwa na bunge la kitaifa?
Mimi ningependa kwanza kupongeza Penina Malonza kwa kufaulu, kwa kuitikiwa na wabunge wote kwa msimamo mmoja. Na pia nataka kupongeza Rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto kwa kutupatia Lower Eastern Ukambani wa mawaziri watatu kutoka pande hiyo. Ameshinda Uhuru. Uhuru alikuwa ametupatia waziri mmoja. Kwa hivyo nataka kupongeza Ruto kwa hiyo maoni na tuko na shukurani. Lakini nataka kukosoa ile kamati iliketi ikaonelea ya kwamba Penina peke yake kati ya wale walikuwa wanaonja 24 ndiye hawezi kufaulu kuwa waziri. Hiyo maono yao haikuwa na msingi, kwa sababu ukilinganisha na wengine walikuwa na makosa tofauti, walikuwa na makesi kotini, wengine masomo yake ilikuwa ya chini kama Aisha Jumwa. Masomo yake ilikuwa ya chini. Huyu mama ni mama ambaye amesoma zaidi, ako na PhD, ni doctor na ni mtu ya kanisa, ana kashfa yoyote. Lakini hao wakaona hawezi kwa sababu aliongopa. Ni kawaida mtu kutoka kiwango ya chini. Hii serikali ya Asola wamechukua mama Asola kutoka huko mashinani, na mama ni mara yake ya kwanza kufanya interview na wambunge wa Kenya kitaifa, na ni mara ya kwanza kuangalia kamera ya TV, lazima aongope. Kwa hivyo hatuwezi kusema kwa sababu hakuweza kujibu maswali ni incompetence.
Mheshimiwa Mulyungi, tuliweza kumsikiza mwenyekiti wa chama cha ODM John Mbadi akizungumza na kusema kuwa Rais William Ruto amewateua majemedari wake wa siasa za mwaka 2027. Pengine kauli yako ni ipi na unaona kama Penina Malonza anaweza kugeuza eneo la Ukambani kuwa katika upande wa Rais William Ruto?
Unajua sisi kama watoto wa Kitui na Ukambani, sisi tunatetea msichana yetu, tuangalii pande ya chama. Lakini kawaida ya mwanasiasa wowote kama William Ruto anachangua jeshi lake. Hawezi kuchangua waziri kutoka pande ya Azimio, haiwezekani. Kwa hivyo hiyo ni kawaida, hao ni watu yake wale anajua ni waaminifu kwake na watafanya kazi na yeye. Lakini mambo ya 2027 ikifika tutajipanga. Lakini tunapongeza Penina Malonza na kupongeza waheshimiwa wote kwa kutuunga mkono maombi yetu Kupitisha Penina Malonza.
Shukran sana Mheshimiwa Gideon Mulyungi, mwenye mbunge wa Mwingi ya Kati, akizungumza nasi hapa katika NTV. Umeweza kusikia tu akigusia swala akisema kwamba Rais Uhuru Kenyatta wakati wake wa hatamu yake ya uongozi alikuwa amemteua waziri mmoja kutoka eneo la Ukambani, na sasa anasema kuwa Rais William Ruto ameweza kuwapandisha ngazi na kuwapa mawaziri watatu. Anasema kuwa ni jambo ambalo bila shaka wanarithia kama viongozi wa eneo hilo la Ukambani. Na kuhusu kauli hiyo ambayo tuliweza kumsikia mwenyekiti wa chama cha ODM John Mbadi akizungumza na kusema kuwa Rais William Ruto amewateua majemedari wake wa siasa za mwaka 2027. Basi Mulyungi amezungumza na kusema kwamba basi hiyo haina wasiwasi wote, manake anasema kuwa Ruto ni sharti awateue watu ambao wako upande wake, hususan watu ambao bila shaka wamekuwa wakimpigia debe katika siasa zake hadi sasa ambapo amekuwa rais. Kwa hivyo hii leo kama nilivyosema awali, basi tunatarajia kuwa viongozi ambao walikuwa wamechaguliwa katika viti tofauti ndani ya bunge na seneti itabidi kujiuzulu ili baadaye baada ya kuchapishwa katika gazeti la kitaifa basi watakuwa wanaapishwa na kuwa mawaziri. Kwa hivyo hii ina maana kwamba tume ya uchaguzi na mipaka IEBC itarudi pia kuangalia na kutoa tarehe za uchaguzi katika siku zitakazokuja, ili vile vile wananchi wakazi kutoka maeneo bunge na eneo na seneti vile vile wapate kuwateua viongozi wao wapya, kuwachagua viongozi wao wapya ambapo watakuwa wameondoka katika viti hivyo vya mamlaka na kujiunga katika baraza la mawaziri. Kwa hivyo ni hayo tu kutoka majengo ya bunge kufikia sasa. Bila shaka tumeweza kuwaona tu wabunge wakiondoka hapa, lakini baadaye vile vile tutakuwa tunajaribu kujiunga na wawili watatu kuzungumza nao kupata kauli yao. Namuona mbunge wa Buuri Rindikiri amekuja hapa. Rindikiri, kwa dakika moja tu tuambie wewe umejihisi vipi tukimalizia, kisha tumalizie na kauli yako.
Yeah, thank you very much. Today we concluded the debate on confirmation of the CSs that were forwarded to us by the His Excellency the President. First, I would like to congratulate the President for a well-balanced list of nominations who we believe are going to be part of the plan, because I belong to the plan, that is Kenya Kwanza. There were a couple of issues that were raised against some nominees, but after long deliberations, the members, all of us, agreed that we passed the list as it was submitted. There was the issue of Malonza, but also we rejected the committee report and they reconfirmed her and passed that become part of the cabinet. So we are very grateful to the president, and particularly in Meru, where we have Mithika Linturi as the Minister for Agriculture and Livestock. Thank you very much.
Naam, shukran sana Mheshimiwa Rindikiri akizungumza nasi hapa. Ni hayo tu, umeweza kusikia kauli za wabunge, kauli ya kwa pamoja ambao wameweza kuwapitisha mawaziri wateule 22, vile vile mkuu wa sheria na vile vile katibu katika baraza la mawaziri hii leo. Kwa hivyo ni hayo tu kutoka majengo ya bunge, kwako studioni.
Sana.